Base Titanium ilianza shughuli zake za uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale miaka 10 iliyopita, ila kwa sasa madini hayo ya titanium hayamo tena ardhini. Madini yenyewe ni ilmenite, zircon na rutile. Matokeo ya hiyo miaka 10 sasa ni ukosefu wa kazi kwa makumi ya mamia ya wafanyakazi waliopata riziki yao hapa ifikiapo mwezi Disemba mwaka huu.
Redundancies really start to kick off come the end of December, beginning of January. And there's about two or three phases. There's one, a big one in at the end of December.
Kwa sasa kampuni hiyo inatamatisha shughuli ya kurejesha ardhi katika hali yake ya awali. Hii itatumika kwa ukulima na hata katika uhifadhi wa mazingira. Kando na ardhi, kuna vilevile miundo msingi kama barabara, umeme, mabomba na mabwawa ya maji ambayo sasa itakabidhiwa serikali.
Tumefanya takribani karibu ekari 500 plus. Kule Central Dune ni mahali ekari karibu 250. Alafu North Dune pia ni around 250.
Base Titanium imetuma maombi ya kuchunguza madini katika maeneo mengine ya pwani ikiwemo kaunti ya Lamu.
But we also have a number of prospecting licenses currently in the system. They're slowly moving through. A number of those have now been gazetted and advertised in local papers.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.